Ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko amewasilisha kesi katika mahakama ya juu ya Mombasa akidai fidia kutoka kwa mahakama ya upeo nchini kwa namna jinsi ambavyo mahakama hiyo iliendesha kesi ya kubanduliwa kwake afisini. Sonko analalamikia alipata hasara kubwa ya fedha na wakati baada ya mahakama ya upeo kucheleweshwa kusikizwa kwa kesi hiyo kwa zaidi ya miaka 2. Huyu hapa mwanahabari wetu Henry Tende na masaibu yanayomkumba Mike Mbuvi Sonko ambaye amewasilisha rufaa ya kubatilisha uamuzi huo katika mahakama ya Afrika Mashariki.
Vita kati ya mahakama ya upeo na aliyekuwa wakati mmoja gavana wa jiji la Nairobi Mike Mbuvi Sonko bado vinaendelea. Sonko amewasilisha rasmi kesi katika mahakama ya juu ya Mombasa akidai fidia ya shilingi milioni 50 kutoka kwa mahakama ya upeo, akilaumu mahakama hiyo kwa kuchelewesha kusikizwa kwa kesi yake kwa zaidi ya miaka 2 pamoja na kumnyima haki ya kujitetea. Katika maombi yake mbele ya mahakama, Sonko kupitia kwa wakili wake John Khaminwa anataka kufidiwa kwa sababu zifuatazo. Anahoji mahakama ya upeo ilichelewesha kusikizwa kwa kesi ya kubanduliwa kwake afisini kwa zaidi ya miaka 2. Kwa kufanya hivyo, alipata hasara kubwa ya pesa na wakati. Kucheleweshwa kusikizwa kwa kesi hiyo aidha kulihujumu haki yake ya kisiasa na kumnyima nafasi ya kupigania kiti cha ugavana wa Mombasa. Maamuzi ya kesi hiyo yalijiri baada ya kuruhusiwa na mahakama kuu Mombasa kushiriki uchaguzi, hivyo kumsababishia msongo wa mawazo na hasara ya pesa za kampeni. Sonko wakati wote ameshikilia mahakama ya upeo ilionyesha upendeleo katika maamuzi yake. Aidha, anasema uamuzi huo umeathiri vibaya haki yake ya kisiasa, wakati mmoja akimkashifu jaji mkuu Martha Koome kwa kujadili kesi yake hadharani kinyume cha sheria. Sonko anazidi kusema kesi dhidi yake ilichochewa kisiasa na kuitaka mahakama ya juu kuchunguza kuhusika kwa wanasiasa katika masaibu anayopitia pamoja na utendakazi wa majaji wa mahakama ya juu. Mwanasiasa huyo mwenye miondoko ya aina yake anasema wakati mmoja mahakama ililazimika kuomba msamaha baada ya kuendesha kesi bila kumpa nafasi ya kuwasilisha ushahidi wake. Tayari Sonko ana rufaa mbele ya mahakama ya upeo. Aidha, anatafuta haki katika mahakama ya Afrika Mashariki katika juhudi za kubatili uamuzi wa mahakama ya upeo nchini. Henry Tende, LookUp TV.